Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wawekezaji wote mkoa wa Pwani pale, naongea na wawekezaji wanalalamika. Kuna baadhi ya mwekezaji ana eneo kubwa kabisa, ameshindwa, eti inabidi vijana wa kufanya kazi awatoe mkoa mwingine na sisi tuko hapa. Hiyo si ni aibu hiyo? Hao wengine wanaokuja kufanya kazi hapa wanaweza vipi? Tunasema tunataka bandari. Nani aje afanye kazi kwenye bandari? Kwa hiyo unafanya kazi watakufanya kwenye bandari, tutoe mikoa mingine kuja kufanya kazi kwenye bandari yetu hapa. Hivyo viwanja 20 hivyo, viwanja 100, viwanda 100. Mimi sijui itakuwaje. Kwa tabia hii watakuja wengine hapa. Mimi nasema mimi nawaachana tu, wala sioni aibu. Wanakuja wengine hapa, alafu wakisha kuja mnaanza kunifatafata ofisini kwangu. Uzao, uzao, hakuna cha uzao hapa. Oh, mnaita sio wazao, sio wazao, ufanye kazi, watu wasifanye kazi. Wewe hutaki, wengine watafanya. Katiba nchi hii inamruhusu raia yoyote kuishi popote ili mradi avunji. Hamtafanya kazi, watakuja wengine watanufaika hapa. Tutabaki kuwa watazamaji.
Hawa wenzetu wana viwanja 208, na moja ya maeneo ambayo wameamua kuwekeza katika eneo hili ni pamoja na eneo la kuchakata korosho, na wanatarajia kuwa na viwanda vidogo 100 ambavyo kila kiwanda kitaajiri watu 20, ambapo tunatarajia kuwa na waajiriwa 2000 kwenye hivi viwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kama ulivyotembelea maeneo haya, huduma ya umeme ipo, barabara zipo na huduma ya maji ipo. Na habari njema, katika hao watu 2000, 80% ya watakaoajiriwa kwenye viwanda hivi ni wanawake.
Katika muda mfupi, kwa ajili ya uwezo na fikra za haraka haraka za kutaka kudumisha viwanda, sasa hivi kuna hiyo kiwanda kinachotengeneza chuma cha Kamal Steel, wana kiwanda cha oxygen. Kwa hivyo hizi oxygen tunazoziona zinaokoa watu katika mahospitali, hasa kutokana na hili gonjwa gumu sana la corona. Watengenezaji wa oxygen ni hawa hawa, wanatengeneza acetylene. Hapa kuna kiwanda ambacho kinazalisha mafuta, lakini muhimu zaidi sasa naenda kuinvest kwenye kiwanda kingine ambacho kitakuwa kinachakata korosho hapa hapa katika hili eneo. Lakini hata hili eneo lenyewe ni mojawapo ya maono ya mbali katika ujenzi wa viwanda. Walielewa umuhimu wa maeneo maalum ya uwekezaji, kwa hivyo wakaja wakaniona, nikawasaidia. Wakati ule nilikuwa mkurugenzi mkuu EPZA, wakaweza kuliweka hili eneo hapa na kuweka miundombinu ya msingi ndani yake. Kwa hivyo
Yaani pamoja na kuwasaidia miguu, lakini tuliangalia kuwa hawa wahitaji wana ujuzi gani ambao tunaweza kuwasaidia kupata kazi sehemu nyingine. Na katika hilo tumeweza kuwapatia kazi nyingine. Kuna mmoja anafanya kazi ya kuendesha staff kampuni ya TVS kwa kutumia bajaji, kwa sababu ni mdada anajua kuendesha bajaji. Makofi kwake. Tungekuwa tumemwambia mapema angeweza kuja hapa. Kwa hiyo anaweza kuisaidia familia yake kwa kupata kipato hicho, kwa kuwa ameajiriwa kuendesha staff katika kampuni ya TVS. Na mwingine pia ni dereva taxi katika mkoa wa Kagera, ambaye huwa tunawasiliana sana. Baada ya kupata mguu bandia anaendelea na kazi ile ya kuendesha taxi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.